I believe I can fly.
It's finished.
Sasa sikilizeni. Nyewe wenyewe pigeni hizo hesabu. Hata kama hizo tofali 3000 mmeuza kwa bukubuku, ingekuja hiyo hela mlionipa? Eh? Ingekuja? Eh?
Shikamoo.
Baba. Wewe Rabia, rudi kwanza mama. Umenisalimia mimi peke yangu. Hawa mbona hujawasalimia? Ina maana unawamudu? Hmm? Unawamudu hawa? Hawa ni kaka zako eh? Kama unawamudu niambie, maana ya mtoto wa kike.
Shikamoo.
Okay, nipeni simu yangu. Ila hakikisheni hesabu zangu siku nyingine mnaleta hesabu kamili. La sivyo nitawafunga nyote wawili. Mimi sina masiara sana. Endelee na majukumu mengine.
Yangu mimi ile hesabu ya matofali nilikuta nishaipiga na siku zile nimepiga ikakamilika kabisa yani.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Mimi mwenyewe. Eh.
Lakini yote tisa.
Eh.
Ila siamini. Hivi nilichokiona na wewe umekiona?
Hauamini nini? Eh, nimekiona hicho hicho.
Eh?
Wewe umeona nini? Mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu, yani sielewi hata nifanyeje. Maana siku zile ile issue unajua imetokeaje? Imetokea yule mwanafunzi kipindi bosi yuko likizo.
Ah?
Eh, akawa kaniachia, akawa kaniita nyumbani, kaniita nyumbani. Nimefika pale nimemaliza, lakini sijui ni nani karekodi na sijui imefikaje mle kwenye simu ya bosi pale.
Sasa sikia. Kama ni kweli ndugu yangu, kuwa makini sana. Tunaweza tukakupoteza. Sababu bosi ana hasira za kuchukuliwa na dada yake, ana hasira ya matofali yake. Sasa hapo ni juu yako. Kama umeshavulia nguo, angalia bwana. Bado tunakupenda.
Niambie.
Safi. Uko sawa kweli?
Ya, niko sawa. Au unanionaje wewe?
Yaani unaonekana mtu ambaye ana mawazo mengi. Hebu niambie, nini kinakusumbua?
Mawazo gani wife? Mimi nimeona leo nitoke kwa kuwa niko nyumbani sijaenda kazini, nimeona nipumzike hapa, nipigwe na upepo wa nje. Au nimefanya vibaya mke wangu?
Hapana.
Ila
Una uhakika?
nina uhakika mke wangu. Sasa mimi nikae niwaze nawaza nini? We mke wangu upo, hatujagombana asubuhi, tumeamka salama, umenipikia chai, eh? Na unanipenda.
Basi sawa, jambo zuri. Nilikuwa naomba hela nikanunue mboga.
Ah, mboga. Naona saizi mida ya kupika hii. Hapa mke wangu. Hakikisha unapika vitu vizuri sasa na wewe leo. Sio kila siku tunakula na nini.
Sawa.
Unga si upo?
Naenda kununua mboga basi.
I believe I can fly.
Vipi?
Naomba unisikilize kwa makini. Yaani na taarifa nzito.
Taarifa gani hiyo nzito?
Sina taarifa hapa, sijui tukafanya mapenzi kama ulivyozoea. Amna. Jambo lilonileta hapa kuwa mimi nina mimba. Tena mimba yako. Cha msingi. Kwa sababu kakaangu mimi namjua dishi alisomi vizuri. Akijua kama nina mimba mimi nitakuja kudundwa. Cha msingi kama wewe sijui tunye mchai chai, twende kwa daktari, twende wapi? Mimi mimba nitoe.
Kwanza taarifa yako haishtui. Alafu swala la kakako kujua, Kaka yako anajua kitambo kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Hapo unachukulia masiara mimi nachoongea hapa.
Wewe cha kwangu unaona naongea masiara hapa, sio? Mimi niko serious.
Yaani wewe kwa akili yako timamu. Kakaangu ajue kama mimi na mimba au kakaangu ajue mimi tuna mahusiano. Mimi pale nyumbani ningebaki. Si nichote mlao kabisa na mapanga mapema.
Sasa kwa taarifa yako, kaka yako ana mpaka video yetu ya mahusiano mimi na wewe. Sasa kama unataka tuitoe mimba, labda tutoe tu kwa ajili ya ushahidi, lakini mahusiano mimi na wewe yapo. Alafu mimi siwezi kutoa hii mimba sababu kaka yako akiamua kunifunga muda wote anaweza kunifunga. Kwa hiyo acha mtoto azaliwe, kama kufungwa jela mimi nitafungwa, mtoto utalea basi. Siwezi kutoa mimi gharama zangu hapa kwa ajili ya nani?
Yaani mimi unaniambia, yaani mpaka najisikia vibaya. Tafuta kesho siku nyingine.
Sasa unajua nilikuwa nakuchukulia kawaida sana. Sema mtoto mtundu, mara umedandazwa, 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 ni sio mchezo. Yaani katika kukua kwangu sijakutana na mtu fundi kama wewe. Hatari, yaani nusu nafsi yote itoke.
Asante.
Okay. Alafu kwa jinsi ulivyo, kwani una date na yule dogo?
Kwa nini umesema hivyo?
Yule dogo bado hajakuwa na mambo ya kitoto mengi. Alafu nashangaa una date naye na uko serious kabisa.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Hujanielewa? Okay, utanielewa.
Hiyo umepata wapi?
Ndio maana nimekwambia una date na watoto wadogo. Sisi kwenye huu mji ni makontawa. Alafu tuna viungo wachezeshaji kila kona.
Fau, niache basi niende kwanza kazini.
Unaenda wapi?
Tunaongea haya.
Sitaki. JK, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tumalizane sasa za asubuhi, ukiondoka kila mtu anajua afanye mambo yake. Umenielewa?
Yaani mimi niache kwenda kazini nikalie kukusikiliza wewe, sio?
Ndio, maneno yangu mimi ya muhimu na ya msingi. Umenielewa? Na kwa faida yangu mimi na wewe. Umenielewa wewe? Tena ukae usubirie ni kwa tuongee ndio uondoke zako.
Ah, ongea, mimi niwe kuondoka, ongea.
Juzi pale umekaa una mawazo. Nimekufuta mume wangu kustaarabu. Una tatizo gani niambie? Sina tatizo. Kumbe una mambo kibao katika moyo wako ambayo yanakutatiza, unashindwa jinsi gani mtu utamuelezea.
Sasa kweli mtu asikae sehemu apungue upepo imekuwa na nani? Alafu siku zile nimekwambia kabisa mimi sikuwa na mawazo. Haya unasemaje mimi nina mawazo? Eh?
Yaani ulikuwa na mawazo. Mimi nikajua mwenye nyumba anatudai hela na kusumbua mume wangu, eh? Nahangaika mimi. Kumbe unawaza upumbavu kabisa. Yaani wewe mwanamume wewe. Mimi nina matatizo gani kwanza? Eh?
Una matatizo gani na maana gani?
Nikuridhishe humo ndani? Eh? Mapenzi yako madogo mpaka ukahangaike na wanafunzi watoto wadogo. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, yule mwanamke utembea naye yule mwanafunzi sijui video zimevuja ndugu yangu. Sasa subiria hapo. Manake nakuona unahangaika sana wewe mwanamume.
Wewe nani kakuonyesha?
Nani kanionyesha? Nimeona. Wakati unafanya ujinga wako ya mimi sitopata habari zako, sitojua. Sasa kwa taarifa yako nishajua na nishashuhudia kwa macho yangu. Wewe mwanamume mbona umalaya uachi, umaskini umaskini, hela hauna, bado unahangaika na wanawake wanawake. Watakupa nini wale?
Sasa Fau, basi hayo mambo habari za wanafunzi basi tunaongea ndani mimi na wewe. Kwa nini usingeniambia jana usiku mpaka unakuja kunizalisha asubuhi yote hii?
Ukutaka JK. Ndani nimekubembeza mangapi? Tuongee, tuongee, unajifanya una haraka una haraka. Kila siku una haraka una haraka. Haya. Sasa ndio nikupe habari ndio hiyo. Video zako za mwanafunzi zimevuja. Video watu wanayo na mimi nimeona kwa macho yangu live hivi. Wakati unafanya ulileta kwa siri.
Sasa mke wangu hapa tukakaa tuka.
Sitaki usinipe.
Oa mzigo.
Wapi tena we?